Hebu nimshukuru Mungu kwanza. Baba, katika jina la Yesu, tazama wewe ni Alfa na Omega, wewe ni mwanzo na mwisho. Tazama wewe ndiye mwalimu mkuu Baba. Lakini saa hizi za jioni watumishi wako tumetoka huko na huko, tumekuja mahali hapa Baba, hatukuja kwa hasara, lakini tumekuja kwa faida. Tumekuja kula chakula kutoka mbinguni. Mungu wetu, tunaualika uweza wako na upako wa nguvu zako, Roho Mtakatifu akahusike mahali hapa Bwana, ukamhudumie mmoja mmoja, ukianzia kwangu na ndugu zangu wanaosikia Bwana. Hakuna mjuzi wa mambo haya ila ni wewe, Mungu wa uzima. Hivyo fungua masikio yetu ya rohoni tukaweze kujifunza, hatimaye tuondoke tukiwa wenye faida. Asante kwa kuwa ni Mungu unayesikia. Asante kwa kuwa utakuwa nasi muda wote, katika jina la Yesu Kristo tuseme amina. Ndugu zangu, kichwa cha somo letu kinasema saa ya Mungu imesimama. Unajua somo hili, Bwana aliponipa hili somo, mimi nilijiuliza, sasa hivi Mungu ana saa au saa ya Mungu maana yake nini? Ilinichukua muda sana. Nikaendelea kuomba, saa ya Mungu imesimama vipi? Wapendwa katika Bwana, leo hii tutakwenda kujifunza saa ya Mungu ilivyosimama. Lakini sababu kubwa ya hili somo ni kutaka kukuonyesha wewe na mimi, sisi ambao tunaishi katika maisha haya, tuweze kujua muhula wa sisi kuwepo duniani. Narudia, somo hili litatusaidia sisi tulioko katika maisha haya kujua kwamba mpango wa Mungu ni kwamba tunatakiwa tukae duniani kwa kipindi gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mara nyingine watu tukiwaambia kwamba nyakati hizi ni za hatari, nyakati hizi ni ngumu, nyakati hizi tunaelekea mwisho, watu hawaelewi. Lakini kwa kutumia somo hili, oh, Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu, hebu tuangalie andiko katika kitabu cha Danieli. Kama unaandika, ungekuwa umefanya vizuri sana. Hata kama hukuandika nitakupenda, lakini wale wanaoandika tutawapenda zaidi kidogo. Wale wanaoandika tutawapenda zaidi kidogo. Sio kwamba nawachukia, lakini ile nao nawapenda. Ila wale wanaoandika kanakuwa kameongezeka kadogo kale. Sio kakubwa lakini. Oh, haleluya. Labda mtumishi wa Mungu tusomee mstari wa pili, sura ya 9 mstari wa pili, Danieli. Katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, mimi Danieli, kwa kuvisoma vitabu, nalifahamu hesabu ya miaka ambayo neno la Bwana lilimjia Yeremia nabii ya kuutimiza ukiwa wa Yerusalemu, yaani miaka. Ndugu zangu, kumbe Israeli wale ni taifa la Mungu, na tangu zamani lilikuwa taifa la Mungu. Lakini kanuni ya Mungu siku zote, hata kama wewe umeokoka, hata kama wewe ni mtu wa Mungu, hata kama wewe unamtumikia Mungu namna gani, hata kama una hofu ya Mungu kiasi gani, lakini ukifika mahali ukakengeuka, ukaenda tofauti, Mungu anao uwezo wa kukutia adabu. Hata kama ukusema amina, ndivyo ilivyo. Najua sio vizuri, lakini lazima, yani ukikengeuka, ukienda tofauti, yuko tayari kutia adabu. Na utaratibu wake katika kutia adabu, haangalii atatumia chombo gani kukutia adabu. Anaweza akatumia hata watu wa dunia, anaweza akatumia hata maharamia, anaweza akatumia hata mtu yeyote asiyemjua Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo Israeli wale lilikuwa ni taifa la Mungu ambalo Mungu alishasema kwamba hata waacha yatima Israeli, hata waacha yatima kabisa. Lakini wapendwa, mimi na wewe sasa hivi ni Israeli katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu sisi tumeokoka, tumemkiri Kristo kama ni Bwana na Mwokozi. Na Biblia imethibitisha na Yesu mwenyewe alitamka. Kwa sababu wale aliokuja kwao hawakumpokea, akageukia mataifa ambao ni wewe na mimi. Leo hii tuna nafasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa basi, Israeli wale walipokwenda kinyume, Mungu akafika mahali akaamua kuwatia adabu. Aliwatia adabu namna gani?
Tutasoma baadaye hapa katika kitabu cha Yeremia sehemu moja tunakuta habari hii. Anasema, nitamuinua mtumishi wangu Nebukadneza aende akapige Yerusalemu, akapige Yerusalemu, akaharibu mji wa Yerusalemu, akaharibu hekalu na vitu vyote vilikuwa pale, na akawachukue mateka baadhi ya watu kwenda utumwani. Mungu anasema hivyo. Anatamka kwamba atamtuma mtumishi wake Nebukadneza. Kumbuka, Nebukadneza alikuwa ni mtu ambaye hamwabudu Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo. Anaabudu miungu, lakini anamuita mtumishi wake. Aha. Anamuita mtumishi wake kwa sababu anataka afanye kazi ya kwake ambaye anamtuma. Hamsemi amina hapo? Anataka akafanye kazi ile ambayo anamtuma, kazi ya kuwaadibisha Israeli. Inatia uchungu, lakini huu ndio ukweli. Wapendwa, ilipofika mahali pa kuwatia adabu, na kweli akawatia adabu, akaenda Nebukadneza akapiga Yerusalemu, akavuruga hekalu, akasambaratisha vitu pale, akachukua vijana. Biblia inataja vijana hirimu, kwa Kiingereza ungesema teenagers. Alichukua vijana ambao wenye nguvu, vijana wenye hekima, vijana wenye uwezo, waliotoka katika familia bora, akajichagulia. Wapendwa, niwaambieni, wakati wowote ukisikia mateka au mkunuliwa mtumwa, kwa umri niliofikia mimi sasa hivi, ukinipanga kwenye orodha ya kuuzwa kama mtumwa, huwezi kupata pesa. Huwezi kupata pesa. Ukicheka ni sawa tu. Maana naona watu wanajikaza. Watu wanajikaza. Ni vizuri ukacheka bwana. Huwezi kupata pesa. Kwa sababu mimi sasa hivi ni handsome boy na nywele nyeupe hapa. Umesikia bwana? Nimekuwa nikitembea sinyoki sawa sawa kama kijana fulani pale. Nakuwa mara nyingine ukinicheki vizuri nakuwa kama mara nyingine naenda. Huwezi kupata pesa. Alichagua vijana wenye nguvu, vijana waliosoma, wenye malezi mazuri. Lakini Biblia inasema kwamba akachukua na mabinti wazuri. Akachukua na mabinti wazuri, akajichagulia, lakini akachukua na wafalme na watumishi wa Mungu akabeba. Bwana Yesu atusaidie sana. Kitendo kile alichokifanya ilikuwa ni kwa ajili ya kushikisha adabu Israeli, walishindwa kumfuata. Labda nizungumze kidogo kabla tuende kwenye maandiko. Ndugu zangu, nilifundisha siku moja somo hapa, nikasema Mungu anakasirishwa, anachukizwa na mambo haya mawili. Mungu anachukizwa na mambo mawili. Jambo mojawapo, kuabudu kitu kingine zaidi ya yeye Mungu. Mungu anachukizwa sana. Ndio sehemu nyingine anasema usiwe na miungu mingine ila mimi. Mimi ni Mungu mwenye wivu, nami siachi kuwapatiliza wana maovu ya baba zao, kizazi cha tatu na cha nne chao wanaonichukia. Lakini hata wale lakini anasema na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzitii amri zangu. Mungu huyo anasema. Kwa hiyo ina maana anachukizwa sana. Anaposema yeye ni Mungu mwenye wivu, maana yake nini? Wapendwa, ukisikia wivu, mtu anakuwa na wivu kwa mke wake, mtu anakuwa na wivu kwa mume wake. Kama sio hivyo hakuna wivu. Huwezi kuwa na wivu kwa mtoto. Amina. Sasa kumbe Mungu wetu anajitaja kabisa hapa kwamba yeye ni mume wetu. Ndio maana Biblia inathibitisha kwamba kumbe kanisa litakapoondoka hapa, litakaponyakuliwa, tutaondoka kama mabibi harusi. Hamsemi amina siku hizi. Tutaondoka kama mabibi harusi kwenda kumlaki Bwana Yesu mawinguni. Kwa hiyo yeye ndio mume wetu. Haijalishi una ndevu nyingi, haijalishi una kifua kikubwa, haijalishi wewe ni bouncer namna gani, lakini wewe ni bibi harusi tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu, inafurahisha kidogo. Hebu tuangalie, tusomee kidogo katika Yeremia 25 mstari wa 9.
Yeremia 25 mstari wa 9.
Naona mpaka 10, mpaka nikwambie stop. Twende. Jamani, mkae vizuri kusikiliza, mkae mkao wa kula hapa. Kuna mambo mazuri sana hapa. Yeremia 25.
25 mstari kuanzia mstari wa 9.
Anzia mstari wa 9 ya.
Yeremia 25 mstari wa 9 inasema, angalieni, nitapeleka watu na kuzitwaa jamaa zote za upande wa kaskazini, asema Bwana, Nami nitatuma ujumbe kwa Nebukadneza mfalme wa Babeli, mtumishi wangu, nami nitawaleta juu ya nchi hii na juu yao wakaao ndani yake na juu ya mataifa hayo yote yaliyopo pande zote. Nami nitawaangamiza kabisa na kuwafanya kitu cha kushangaza na kitu cha kuzomewa na ukiwa wa daima.
Oh. Jamani, hebu mshangilieni Mungu kwa ajili ya msomaji. Mungu anasema atamuinua mtumishi wake Nebukadneza aende akapige Yerusalemu, taifa lake kubwa, taifa pendwa. Wapendwa, niwaibie siri na wengine mnafahamu hivyo kwamba katika dunia nzima Mungu alijichagulia taifa la Israeli ili kwamba watu wakitaka kumwabudu Mungu wa kweli waangalie Israeli wanamwabudu nani. Amina. Dunia nzima watu wakitaka kumwabudu Mungu wa kweli waangalie Israeli. Yule wanayeabudiwa na Israeli, basi yule ndio Mungu wa kweli. Pamoja na hivyo kwamba wao wamewekwa pale ni bora, na wale Israeli, nikwambie mimi na wewe watu wa mataifa tulihesabika kama najisi. Semeni najisi. Wape, ukisikia najisi ni kitu ambacho hakitakiwa hata huwezi hata ukashika. Sisi ni najisi. Tunaona katika kipindi kile Yesu Kristo miaka 3.5 akiwa anafanya kazi pale Mashariki ya Kati, akiwepo duniani. Ilifika siku moja anatakiwa kuondoka Yerusalemu aende Galilaya. Galilaya ni kaskazini, no, ni kusini. Anatoka kusini anaenda kaskazini. Pale Yerusalemu ni kusini, sasa anatakiwa aende kaskazini Galilaya. Lakini ili afike Galilaya anapita katika eneo linaloitwa Samaria. Semeni Samaria. Kumbe ni makosa kabisa Muisraeli, mtu ambaye ni wa taifa hilo ambalo Mungu amelichagua, hatakiwa apite na kukanyaga eneo lile la watu najisi. Mnanielewa? Hatakiwa apite pale katika eneo lile la watu najisi. Haruhusiwi kabisa. Ni makosa, na wala haruhusiwi kuingia hata ndani ya nyumba zao. Lakini Mungu wetu wapendwa, Yesu Kristo ni mzuri kweli, alitupenda sana. Wanafunzi wake walijua kwamba haiwezekani akapita pale, na watu wote walijua haiwezekani akapita pale, lakini yeye akawaambia twendeni, tunakwenda Galilaya, tunakwenda Galilaya. Wao walijua, wanafunzi walijua watapita, watakwepa, atapita pembeni pembeni ya Samaria ili atokeze upande wa pili, lakini aliwaambia twende. Wakashika njia, wanaongoza, wanapita eneo la Samaria. Apendwa, nafupisha habari hii. Ndio pale ambapo alimkuta ile mwanamke Msamaria anateka maji. Historia ile sitaki kusema. Mpaka akamwambia nipe maji. Akasema wewe na sisi hatushikamani, unaniombaje maji bwana? Akamwambia laiti ungalijua anayekuomba maji ni nani, ungeniomba mimi nikakupa maji ambayo hutasikia kiu tena. Hamsemi amina siku hizi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hii nimejaribu kuzungumza ili nikuonyeshe kwamba watu wengine walikuwa najisi, lakini Israel walikuwa bora. Hebu nirudie kusoma, mtumishi wa Mungu amesoma vizuri, lakini nami nirudie kusoma tena. Biblia inasema hivi katika Yeremia 25:9, angalieni, nitapeleka watu na kuzitwaa jamaa zote za upande wa kaskazini, asema Bwana, nami nitatuma ujumbe kwa Nebukadneza mfalme wa Babeli, mtumishi wangu. Unasikia anamtaja kama mtumishi wake, mwelewe hapo. Mfalme wa Babeli mtumishi wangu, nami nitawaleta juu ya nchi hii na juu yao wakao ndani yake, na juu ya mataifa hayo yote yaliyopo pande zote, nami nitawaangamiza kabisa na kuwafanya kitu cha kushangaza. Mnasikia? Na kuwafanya kitu cha kushangaza na kitu cha kuzomewa. Mnasikia? Na ukiwa wa daima. Oh, Bwana atusaidie sana. Tutawafanya kitu cha kushangaza Nitawafanya kuwa kitu cha kuzomewa, lakini watakuwa na ukiwa wa daima. Ni kipindi kibaya sana, kipindi kibaya sana. Fikiria taifa hili ambalo Mungu amelichagua liwe sample, lakini anafika mahali analitia adabu mpaka wawe ni watu wa kuzomewa, watu wa kushangaza. Ina maana ni mateso makubwa sana. Na kweli ulipofika wakati aliinuka Nebukadneza na jeshi lake. Kumbuka miaka ile ya zamani ilikuwa taifa lenye nguvu linaloweza kupiga majeshi ya nchi zote ndio linakuwa taifa, ndio taifa linalotawala dunia nzima. Kwa kipindi hicho Nebukadneza ndio alikuwa mtawala wa dunia nzima, kwa sababu alikuwa anashinda majeshi yote, aliyashinda majeshi yote. Na kwa kuwa aliyashinda majeshi yote alikuwa na nguvu, na ndio kaenda kapiga, yani mji ule ukawa Yerusalemu ukaharibika, hekalu likaharibika, mahali pa kuabudia pakaharibika, ikawa ni tatizo. Yani hakuna, yani mpaka haieleweki sanduku la agano lilipelekwa wapi. Wapendwa ndugu zangu, ilikuwa ni mambo ya kutisha sana. Kumbe walipochukuliwa, nafupisha habari hii, walipochukuliwa wale Israeli wakapelekwa kule utumwani, alikuwepo Meshak, Shadrach, Abednego na Danieli. Historia hiyo sitaki kukupa jinsi walivyochaguliwa mpaka wakafika mahali wakapata vyeo. Lakini sikiliza, kati ya wale watu Meshak, Shadrach, Abednego na Danieli, baada ya kufika kule, ili aweze kuwatumia vizuri, aliwabadilisha majina. Aliwabadilisha majina. Danieli akawa Belteshaza, wengine wakapewa majina Abednego, wengine wakapewa majina ya ajabu ajabu. Yani ambao siku moja nimewahi kufundisha somo hilo, kutoa tafsiri ya majina yale, lakini sio kazi yangu leo hii. Lakini alifanya vile ili kusudi, kwa kuwa akipewa majina ya wale watu wa kule, ina maana watakuwa na heshima ya kuabudu ile miungu, lakini wao walikataa. Semeni amina hapo. Pamoja na kuwabadilisha majina, wao hawakuweza kuabudu kitu kingine. Ikafika mahali, historia yenyewe mnaijua, mpaka ikafika wakati ambapo kitabu cha Danieli sehemu nyingine imesimulia kwamba mtakaposikia ngoma, zeze, filimbi na kinubi wakati wote, watu wote waanguke chini na kuniabudu mimi Nebukadneza. Wapendwa, lakini tunaona vijana wale walivyokuwa na moyo mkuu, pamoja na kubadilishwa majina, pamoja na kuwa wamo katika nchi ambayo sio yao, lakini wakafika mahali hawakuanguka chini. Wengine wote wameinama, hawakuinama. Lakini nafupisha habari hiyo pia. Ilipofika wakafika kipindi fulani, wakaambiwa asiabudiwe Mungu mwingine kwa mwezi huu mzima. Sio ilikuwa siku ngapi, lakini natoa mfano mwezi mmoja. Kwa mwezi huu mzima, yani kila mtu atakaabudu, yani abudu sanamu ambayo mfalme ameisimamisha, sio kuabudu kitu kingine. Danieli akaona huu ni upuzi. Akajaribu kuwaonyesha watu kwamba yeye haogopi chochote. Akawa anafanya maombi nyumbani kwake, tena anafungua na madirisha. Na alikuwa na tabia ya kuomba mara tatu kutwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Anafungua madirisha, wale watu wanakuja wanamwangalia. Yule pale anaomba. Wale wabaya wake wakaona bora wafunge safari waende watoe taarifa kwa mkubwa. Yule bwana anaomba mara tatu, mara tatu. Nafupisha habari hii kwa sababu walifika mahali mpaka wakampeleka katika tundu la simba, kilichofanyika mnakijua. Lakini nakurudisha pale kwamba walipofika mahali pa kuchukuliwa kule wakasimama imara. Lakini kitu alichofanya Danieli kimoja kikubwa ambacho kinahusiana na somo hili, wapendwa, Danieli alikuwa msomaji wa vitabu sana. Danieli alikuwa mtu wa kusoma vitabu sana. Danieli alikuwa mtu wa kusoma vitabu. Anasoma vitabu vya neno la Mungu, na alikuwa na tabia ya kusoma vitabu vya fafanuzi. Vitabu vya fafanuzi za maneno ya Mungu. Ndio maana mimi nashauri mara nyingi sana wapendwa, Usikosi kuwa na Biblia, lakini usikosi kununua vitabu vyenye fafanuzi wapendwa. Tumeona tuna waandishi wa vitabu hapa. Kuna kijana wetu mmoja hapa ameandika kitabu. Nashukuru kwamba kuna baadhi watu wamenunua, mnafanya vizuri. Ni vizuri kusoma. Lakini tunakwenda kuona faida iliyomtokea Danieli. Danieli, faida ya kusoma vitabu, ndio maana hapa anasema kwa kuvisoma vitabu nalijua hesabu ya miaka. Alifika mahali akasema, Mungu, wewe ulishasema sisi ni taifa lako. Mungu, ulisema hutatuacha yatima. Sasa tumekuja huku utumwani, hatujui hatima yetu, wala hatujui itakuwaje, na hatujui tutakaa kwa muda gani. Hao watu wanatutesa, hao watu wanatunyanyasa, lakini sisi tutafanya nini? Alichokifanya Danieli, akaanza kuomba msamaha. Anaomba msamaha si kwa ajili yake tu, lakini anaomba msamaha kwa ajili ya Israeli wote. Unaona mambo hayo? Ndio maana watumishi wa Mungu juzi walipokuwa wanafundisha wasema, tunapoingia kwenye kuomba, sio uanze kuomba mambo yako tu. Mungu tazama. Sasa angalia hela ya kuemea kesho sina. Mungu angalia watoto, mtoto wangu yule anavuta bangi. Mungu angalia sasa, tazama yule mtu pale amenidhulumu hela yangu. Usio ujiombee wewe tu, lakini unapomwombea mwenzako Mungu anafanya kwanza kwako, halafu ndipo anaenda kule. Hamsemi amina siku hizi. Ndio maana ni vizuri watu kuwa na tabia ya kuwaombea. Na Biblia imethibitisha, mtumishi wa Mungu Paulo anazungumza katika kitabu cha Filipi sehemu ile, msiache kuwatanguliza wenzenu, tena kila mmoja amhesabu mwenzake kuwa ni bora kuliko nafsi yake. Nyie si mnajua ndugu zangu, kwa kuvisoma vitabu, kumbe alipokuwa anapekua pekua vitabu mtumishi wa Mungu yule aligundua mahali pameandikwa katika kitabu cha mtumishi wa Mungu Yeremia kwamba siku moja itafika mahali ambapo Israeli watachukuliwa utumwani. Watakapochukuliwa utumwani, lakini huko wanatakiwa kukaa miaka 70. Bwana Yesu atusaidie sana. Walikuwa hawaelewi kabisa, lakini wanatakiwa kukaa miaka 70. Sasa miaka hiyo 70 wapendwa, hiyo miaka 70 wapendwa, sio kwamba aliipata hivi hivi. Ina maana kwa kuwa alikuwa msomaji wa vitabu, ndio maana aligundua hiyo. Na kumbe hiyo miaka 70 wapendwa, hiyo miaka 70 ilikuwa ndio muhula wa maisha yote ya dunia nzima na watu wanaoishi duniani. Hapo ndio mnisikie vizuri. Hiyo miaka 70 aliyoonyeshwa pale ndio miaka ndio muhula wa miaka ya ulimwengu wote kuwepo. Kuanzia pale walipochukuliwa utumwani. Hii miaka 70 ilianzia pale ambapo Mungu anamwambia mfalme wa Babeli kuwaruhusu Waisraeli watoke pale utumwani warudi Yerusalemu kuendelea na maisha yao ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nikukumbushe kwamba huyu mfalme ambaye aliwaruhusu Waisraeli watoke kule, wapendwa, wala alikuwa hamwabudu Mungu, alikuwa anaabudu miungu. Kwa sababu baada ya Nebukadneza kutoka, aliingia mtu mmoja anaitwa Koreshi. Na Koreshi huyo ndio anafika mahali anawaruhusu Waisraeli watoke warudi kwenye nchi yao. Wapendwa, usiwe na wasiwasi, baada ya haya nitaruhusu muulize maswali. Najua somo hili ni gumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo huyo Koreshi ndani ya Biblia mpaka anafika mahali anatajwa kama Masihi. Anatajwa kama Masihi wake. Kwa sababu gani? Anatajwa kama Masihi kwa sababu tayari ameshapewa kazi na Mungu, hata kama hamjui Mungu. Anasema atamuinua Masihi wake Koreshi kwa ajili ya kuwaruhusu. Na kweli Koreshi akawaruhusu. Kwa hiyo kumbe hiyo miaka 70 wapendwa, ni kuanzia pale walipoondoka Babeli kuelekea nyumbani kwao wapi? Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo baada ya kusema hayo sasa natakiwa nichore mchoro wa saa, kwa sababu kichwa cha somo letu kimesema Saa ya Mungu imefanya nini? Imesimama. Wapendwa, miaka hiyo 70 ina mgawanyo wake. Hebu nizungumze kwanza mgawanyo wake ule. Nimesema miaka hiyo 70 ni mpaka kufikia mwisho wa dunia hii. Amina. Kama ni mpaka kufikia mwisho wa dunia hii, tutaona kama ni mpaka kufikia mwisho wa dunia hii tutaona haya mambo yakoje. Miaka hiyo 70 imegawika hivi. Msikilize mgawanyo wake. Na wapeni haraka ili mjue, ili tuweze kulimaliza somo haraka. Miaka 70 mgawanyo wake. Kutakuwa na unajua miaka hii 70 ndani ya Biblia imetajwa kama majuma. Semeni majuma. Yalitajwa kama majuma 70. Lakini juma moja linawakilisha mwaka mmoja, kwa hiyo ni miaka 70. Kwenye Biblia ukisoma unakuta ni majuma 70. Lakini ndio miaka 70 wapendwa. Hilo mlikamate hilo. Sawa wanafunzi mpo? Miaka 70 ya Biblia imetaja kama majuma 70. Sasa hapa anasema majuma 7 yatakuwa ni ya kutengeneza mji. Kwa sababu ule mji si uliharibiwa? Amina. Baada ya kuwa wameondoka utumwani wamefika pale sasa, wakawa na miaka 7 ambayo ni majuma 7 ya kurekebisha ule mji. Mji urekebishwe kwa miaka mingapi? 7, ambayo ni majuma 7. Basi yale majuma 7 yatakapoisha kutakuwa na majuma 62. Semeni 62. Jamani mshike ili somo hili. Semeni 62. Majuma 62 ambayo ni miaka 62. Hiyo miaka 62 wapendwa, itakuwa ni kazi ya kulirekebisha hekalu na kujenga. Biblia imetaja habari ya mahandaki, maanake wenzetu kule walikuwa wana mahandaki kwa ajili ya ikitokea vita na nini, wanapata mahali pa kujificha, na kurekebisha kila kitu kilichoharibika, pamoja na kujenga ule ukuta wa Yerusalemu ambao ulikuwa na milango 12. Amina. Ni majuma 62. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu, hayo majuma 62, mwisho wa hayo majuma 62 ni kuambia. Mmekaa sawa sawa? Jamani, mmekaa sawa sawa? Mwisho wa majuma hayo 62, juma la 62 liliishia pale ambapo Yesu Kristo anakamatwa, Yesu Kristo anachukuliwa, anapelekwa Kalvari, magharibi wa mji wa Yerusalemu, akainuliwa, akapigiliwa misumari, akafa. Ilipofika saa 9 akasema, Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Akaisalimu roho yake. Dunia ikatikisika, miamba ikapasuka, makaburi yakafunuka, watakatifu wakawatokea watu katika Israeli. Lakini watakatifu waliwaona watakatifu, asiye mtakatifu hakumuona mtu. Lakini pale wapendwa, ndio ilikuwa mwisho wa majuma 62. Semeni amina. Tena semeni amina tena. Ndio ilikuwa mwisho wa majuma 62. Kwa hiyo ukichukua majuma 62 na yale majuma 7 ni majuma mangapi? Wasomi wapo hapa. Ni majuma 69. Kwa hiyo ni miaka 69 wapendwa. Manake tangu pale wanaondoka utumwani mpaka Yesu anainuliwa msalabani, anakufa na kufufuka, ilitimia majuma 69. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu, hebu nichore kidogo hapa. Hebu nichore kwa mfano wa saa. Pamoja na kwamba sio mchoraji mzuri, lakini nataka uone tu mfano wake. Nataka uone mfano wake. Wapendwa, nimesema kichwa cha somo letu kinasema kusimamishwa kwa saa. Ndio kichwa cha somo letu. Sisi tulielewana pale. Sasa wapendwa, ukiniuliza kwamba je, kwani Mungu ana saa? Kama mwanadamu anaweza kuwa na saa, basi Mungu ana zaidi ya saa. Kama wewe una macho, Mungu ana zaidi ya macho yako. Kama wewe una miguu, Mungu ana zaidi ya miguu. Lakini saa ya Mungu imesimama. Saa ya Mungu imesimama vipi? Ina maana Hapa ni saa 6 kamili. Hapa ni kwa mfano saa 12. Hapa ni kwa mfano saa 9. Hapa ni kwa mfano saa 3. Sasa 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Wapendwa, hii ni saa yetu kwa mfano wa kujifunzia. Tumesema saa ya Mungu imesimama. Sasa hii ina maana kwamba huu ni mshale mdogo. Mshale mdogo ambao ndio unaonyesha saa. Kwa hiyo hapa ni saa 6 kamili. Na mshale mrefu ule ambao ni wa dakika, tufanye kwa mfano upo hapa. Hebu wote tukubaliane hivi, nisimame hapa. Wote tukubaliane kwamba wakati ule Israeli wanaondoka utumwani, wanaanza safari ya kuondoka utumwani baada ya kupewa ruhusa, ina maana ilikuwa ni hapa, kwa mfano wa saa 6 kamili. Amina. Ambayo saa yote hii imewakilisha majuma 70. Mmenielewa hapo? Imewakilisha majuma 70. Nimesahau kuandika kusimamisha kwa saa. Ina maana hii saa mzunguko wake wote unawakilisha majuma 70 au miaka 70. Wapendwa, miaka 70 kwa neno la unabii wa mtumishi wa Mungu Yeremia ndio muhula wa majira ya watu wote kuwepo duniani tangu wakati ule Israeli wanaondoka utumwani mpaka hapo utakapofika mwisho wa dunia ni majuma 70. Semeni amina.
Amen.
Hapo naona nimeeleweka. Ni majuma 70 wapendwa. Yeye ni wanafunzi wazuri nimeona. Maana tunakwenda pamoja. Kwa hiyo ina maana majuma 70 wapendwa, haya ni muhula wote. Yaani ina maana kwa mfano wa tarehe ile ya kuondoka nani utumwani ni hapa pa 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 pa, isa itembee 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 ifike mpaka hapa. Oh, excuse me. Ifike, nimeshaelewa, sitapiga kwa nguvu. Sitapiga kwa nguvu. Umesikia? Mara nyingine nakuwa na jazba. Sasa unaona hapa ina maana saa ikitembea yote kwa miaka majuma hayo 70, ina maana ikifika hapa ni mwisho wa dunia. Jamani, somo hili ni la muhimu sana ndugu zangu, kuzijua nyakati. Lazima tuzijue nyakati. Mara nyingine tukiwa hapa tukijisikia wazima na afya, tunaamka tuko salama, tunakula chakula, tunafanya kazi zetu zinafanikiwa, tunafikiri kwamba bado kuna muda mkubwa sana. Lakini leo hii nataka nikwambie kitu ambacho ni cha muhimu sana. Ujue kwamba sasa hivi tumo katika muda wa mpito, wazungu wanaita transition period. Tuna muda wa mpito, yani Mungu ametuongezea muda tu. Sikiliza. Kwa hiyo hii ina maana yake ni nini? Maana yake hapa wameondoka Israeli. Sawa? Wameondoka majuma 7. Labda kwa mfano mpaka hapa. Lakini majuma 62 yamekuja hivi, majuma 62 hayo, majuma 62, majuma 62, majuma 62, majuma 62, majuma 62 mpaka hapa. Majuma 62, saa ikasimama. Yaani utaratibu wa kuhesabu hiyo miaka 70 au utaratibu wa kuhesabu majuma 70 umefika stop. Wapendwa, tangu utaratibu uliposimama wa kuyahesabu hayo majuma ni, yani mara ya mwisho ni zaidi ya miaka 2000 iliyopita wapendwa, pale Yesu aliposema Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu, majira yakasimama. Haleluya. Majira yakasimama, saa haikutembea tena. Haikutembea kwa nini basi wapendwa? Kama ingetembea ikafika mpaka hapa, saizi hakuna binadamu tena duniani. Amina. Kwa hiyo haijaanza kuhesabiwa, yani haiendelei kuhesabiwa wapendwa. Ndio maana Mungu amenisisitiza ili somo angalau mlipate nyinyi watu. Ina maana kwamba Israeli wametoka utumwani hapa. Wamekuja wamerekebisha nani, labda tufanye mpaka hapa. Tufanye mpaka hapa, labda ndio majuma yale 7 au miaka 7. Alafu miaka 62 Ndio hii, ikiwa ni pamoja na kurekebisha hekalu, pamoja na kujenga ukuta wa Yerusalemu na milango 12, halafu na kufika hapa Yesu Kristo anaangamizwa na kuondoka duniani. Saa ikasimama, stop. Ina maana kuanzia, wapendwa, kuanzia pale Yesu Kristo ameondoka, tumo katika muda wa mpito. Semeni mpito. Tumo katika muda wa mpito, semeni mpito. Ina maana saa ya Mungu imesimama. Ina maana ndio maana hata Yesu alipoulizwa akiwa ni mwanadamu, anaulizwa hivi mwisho wa dunia itakuwa, akasema hata mwana hajui. Akisema hata mwana, ina maana hata yeye mwenyewe alikuwa hajui. Amina. Alikuwa hajui katika Mathayo 24 pale, lakini nakuibia siri leo hii. Alikuwa hajui wapendwa, kipindi kile alipokuwa hajawa na uwezo wa kuingia katika milango iliyofungwa. Lakini baada ya kuwa na uwezo wa kuingia katika milango iliyofungwa, maanake hazuiliwi na kitu. Pale baada ya kufufuka kwake, anainuka siku moja anasema, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Tazama, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Wapendwa, niko pamoja nanyi tangu sasa hata ukamilifu wa dahari. Hapo alikuwa anajua. Amsemee amina kumbe.
Amen.
Hapo alikuwa anajua. Ina maana akiwa hapa duniani, alipokuwa amekaa pale penye mlima wa Mizeituni katika Mathayo 24, wanasema, hebu tuambie dalili za kuja kwako na za mwisho wa dunia. Kwa sababu jamani, hata mimi mwenyewe sijui, lakini haya yote lazima yatokee, ila msitishwe wakati ule bado. Bwana Yesu atusaidie sana.